Na mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye update ambazo zimetufikia hivi punde, update ambazo zinamuhusu aliyekuwa golikipa wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Mtanzania Ramadhani Kabwili. Leo hii dakika chache zilizopita nyuma, FIFA, shirikisho la soka duniani FIFA limetoa rungu lake kupeleka kwenye klabu inayomuhusu Ramadhani Kabwili, klabu ya Rayon Sports ya nchini Rwanda. Sasa kwa nini na kivipi wamepeleka huko rungu hilo? Ni kwamba Ramadhani Kabwili bwana hakulipwa na klabu yake toka ajiunge. Sasa Ramadhani Kabwili akamua kwenda kupeleka maombi yake ya kudai kunako shirikisho la mpira wa miguu duniani ili klabu ya Rayon Sports waweze kumlipa pesa zake. Mara baada ya kupeleka shtaka hilo, shtaka limetolewa ufafanuzi hii leo na hukumu imeshatoka. Ramadhani Kabwili amepewa barua yake pamoja na shirikisho la soka nchini Rwanda limepewa barua kutoka FIFA, lakini pia klabu hiyo imepewa barua juu ya sakata hilo. Sasa barua inasemaje? Ni kwamba kama unavyoiona hapo inavyopita ni kwamba barua inasema Kabwili ameshashinda kesi ambayo alikuwa ameileta, ameipeleka huko kunako shirikisho la soka duniani FIFA juu ya madai yake kwa klabu hiyo. Rayon Sports sasa imeadhibiwa kuto kufanya usajili wowote ule mpaka pale Ramadhani Kabwili atakapolipwa pesa zake hizo ambazo anazidai Rayon Sports. Sasa mambo yamekuwa mengi. FIFA wameenda mbali zaidi kwenye barua hiyo, wamelitaka shirikisho la soka nchini Rwanda kuweza kutii mara moja agizo hilo au hukumu hiyo mpaka pale Ramadhani Kabwili atakavyolipwa pesa yake. Sasa hayo ndiyo yanayojiri huko nchini Rwanda kwa mchezaji wetu wa Kitanzania Ramadhani Kabwili. Tumezoea wachezaji wa kigeni hapa nyumbani wakipeleka madai yao kule FIFA, basi tunaona ni kama wana kitu fulani hivi cha ziada, kumbe tayari wamewafanya wachezaji wetu wa ndani nao kuwafungua masikio na kuweza kutetea haki zao. Sasa hizo ni update ambazo tumezipata hivi punde, na Rayon Sports sasa imeshafungiwa kuto kusajili mchezaji wa aina yoyote yule kuingia ndani ya klabu hiyo mpaka pale Ramadhani Kabwili atakavyolipwa pesa zake. Hii ni Kishamba TV, mimi naitwa Morris na nyuma ya kamera ni Almasi Adam.